Noma noma.
Alright, umesemaje?
Haya, kwenye noma noma nauliza, does it is it ni kitu kiko sawa, yani ni is it proper kuweka CCTV cameras kwa nyumba yako?
Ehe.
Okay, si ati unaziweka sehemu nyeti kama bafu ama wapi, lakini maybe unataka kumtegeshea house manager na house manager hana habari kwamba hapa kwangu kuko na CCTV camera.
CCTV.
Sasa umezificha huku kwa kona, huku huku, huku.
Kitchen pale, kona, kona.
Eh, zile ndogo, wachana na hizi kubwa.
Sitting room.
Hizi at least mtu anaweza ona sema hizo, alafu zimefunikwa na kama ni rangi ama sijui nakwaga nini, kumekwaga na kitu ukiingia utajua ati hii nyumba iko na surveillance.
Tuna microchips. Yes. Kama tu ni rangi ama Ehe.
Lakini mtu kumbe ameziweka kila sehemu na haja kuambia. Alafu yeye ako kazini ana monitor na simu, apita tu hapo anasema, "Oh."
Ukifungua friji inampatia notification.
Naambiwa fridge imefunguliwa.
Kuna movement. Iko na sensor motion.
Ukipita kidogo hivi umechukua boflo unaenda kuwacha Fero Cinema.
Umerelax, umeekelea miguu hivi, unaambia Cleopatra Na kuona.
Na kuona.
Si tulisema hiyo mkate ni ya mtoto. Kidogo kidogo, Cleopatra, mbona unatoa makeup yangu kwa bedroom yangu? Unaenda kufanya nini?
Nani amekwambia uingie hiyo bedroom?
Ehe.
Cleopatra, ni wewe una shoot TikTok au umevaa nguo zangu?
Alafu naambiwa, "Andi, Andi, mimi sijaingia hata kwa bedroom yako na amekuambia."
Anasema, "Cleopatra, acha ujinga, na kuona."
Na kwa sababu sasa utaki ajue.
Ajue kuna cameras.
Unaambia kuna jirani ameniambia.
Kuna jirani ama niko na kuaga na Roho Mtakatifu ananionyesha.
Andi, si mimi, hata siko TikTok.
Roho Mtakatifu amenionyesha Cleopatra unafanya vitu za vituko, kumbe sahii umeweka cameras kwa nyumba.
Imagine.
So is it proper kuweka hizo kamera za kuvizia without telling that person that nyumba yangu iko under surveillance? Unamsurvey tu without their knowledge.